Kama Kipenye si namba 10 kabisa yule. Lakini mtu anamchezesha winga alafu unataka afanyeje sasa? Na winga wenyewe wafanye kitu gani? Ila akicheza namba 10 ana madhara, na mimi nakwambia Kipenye ni bora kuliko Okello. Sema sisi hatupendi kuthamini vya kwetu. Ni vipi bwana nyinyi?
Haya, lakini sio kuanza kuwapandanisha watu eti unawashindanisha kama sijui kitu gani. Kila mtu ana nafasi yake.
Asindanishwi, ila isipokuwa tunasema ukweli. Cyprian Kipenye ni mzuri na ni bora kwenye namba 10 kuliko Allan Okello. Utamfanisha na Musa? Utamfanisha na Musa?
Musa naye anajua bwana.
Musa anajua nini?
Musa huyu Mpira anajua kucheza.
Mimi Musa namtetea. Juzi.
Mchezaji pale.
Wewe juzi ujaja, Jumapili ujaja ground kule ungekuja kumuona Musa avozima. Watu wote wameshangilia.
Yaani nyinyi mnaona mpira kama mchezo wa makaratasi, sasa kila mtu atajiokotea eh?
Musa anajua mpira, sema waga na mambo ya wanawake
Hilo la wanawake ndio uko sawa.
Sasa hapo yote mmeongea, ila hapo kwenye wanawake hapo ndo nyumbani kwake kabisa Musa.
Na Musa sana anapenda kulelewa. Musa Mario. Musa Mario na Musa sio hivyo. Musa yani anapenda umwambie bwana na nini, chukua bodaboda nalipa. Guest njoo nalipa. We kunywa kula nalipa, na ukimpa hela. Musa anapenda kuhudumiwa.
Yaani wanawake ndo ampe hiyo.
Musa usimwone hivi. Musa afu ujue Musa chawa.
Chawa Musa?
Musa chawa.
Kivipi bwana?
We Musa chawa kabisa wa matajiri. Uje kumuona anavunja bei?
Kuna muda mwingine anabadilika kabisa yani. Yaani unaweza kukutana naye sehemu anakubadilikia kama hakujui.
Musa mi juzi kanisahau pade. Kanisahau kabisa. Mi naingia hivi namuona tena anasema, nani wewe? Nani wewe? We nani? Nikaona hii Musa umekuwa Mkongo. Ana Peti. Ndo nakuita nanga. Nikaona hii kweli, yani hiyo nanga yenyewe kaitaja kwenye nanga nanga. Nikaona usimlugulu. Afu jua sio Mluguru.
Musa Mluguru.
Sio.
Kule mtu wa Morogoro.
Mtu wa Iringa.
Bwana.
Wewe hujui mimi ndo nakupa za ndani sasa. Musa mtu wa Iringa. Afu Musa Mario.
Sema hii tabia yake atakuja kufika pabaya, ujue vitu vya watu hivyo.
Musa mganga.
Musa mganga kumbe yule.
Musa mbona anatibia? Wi, Musa anatibia ila kimya kimya. Ila anatibia kimya kimya.
Sasa hiyo imekuwa too much. Yaani Mario yeye, chawa yeye, mganga tena.
Mimi nawaambieni, unafikiri masiala? Mimi namjua vizuri, yaani mimi Musa namjua vizuri kabisa. Kabisa.
Mizimu haiwezi. Kwa zile tabia zake.
Habari zenu?
Salama. Na samahani mwana. One time.
Kizigo ukimwangalia kama mwili wake kama umechomekwa chomekwa.
Si mgonjwa wewe, hujui mgonjwa yule jamaa.
Kizigo mgonjwa? Kizigo.
Yule ana siko seli.
Kumbe.
Ni hamjui?
Basi ujue mimi ninavyomuona hivi ujue Kizigo kama kachomekwa. Serious ukimwangalia ushe kucheza mtoto wa vijiti. Yaani mikono imechomekwa chwa kwenye kibunzi na nini miguu imepachikwa chwa. Ndio maana akitembea hivi Kizigo kama ukimkimbiza hivi ujue kiungo kila kiungo kinaanguka.
Sasa wenyewe mnajua sikoseli tu. Kizigo mbona mwasilika kitambo?
Siko kasilika?
Yaani wewe mlikuwa mlijui? Kizigo mwasilika na anapanga foleni na anachukua dawa kama kawaida.
Ndio maana wewe mtu huwezi kuitwa Kizigo, lazima utakuwa na changamoto tu.
Unaona hata wanawake anaochukua.
Hata ubibie anaitwa huyo, umemuona yule bibi? Si mnamjua vizuri? Yule dada yule alikuwa ni ubanda.
Yule mimi namuona ubanda ndio.
Ndio ni mtu wa ubanda. Kwa hiyo mwenyewe yule hayuko sawa.
Wote wagonjwa.
Wote ndio maana wanaelewana.
Ndio. Unaona anacheka.
Unaona anacheka vizuri.
Shaua.
Acha nipikiza mama mtu hapo.
Safari. Asaya. Ona yako sasa nimekuamini huko ni mgonjwa. Mbona nywele zile? Nywele zimesimama hivi.
Anapenda kuuana.
Basi unaona hata ile ngozi haina rutuba kabisa imepauka.
Wewe ushakumwona Kizigo anachana nywele mbele ya watu? Zinapukutika. Ndio maana ndio. Ai si jamani hivi vitu hivi. Kizigo kuna muda akitembea unaona kabisa mifupa inavuta.
Naam. Wazee. Ngoja kwanza Hamna, si unajua.
Mida kula nini?
Itakuwa mida hiyo.
Haina noma, haina noma.
Unayakuage bwana.
Hajawahi kukua hata siku moja.
Yaani huyu kila Kila siku
Baba zima liko kwao.
Sasa
Jamaa si afu je kuna vijitu vingine hiyo ni aibu eh. Kwanza ile jua kubwa hiyo.
Huyu mkubwa sana.
Sana
Bizi kama sio 81 74.
Kitambo kweli kweli.
81 79 ndo Bizi kazaliwa.
Mimi sasa nimepita juzi kwao. Namuona yule dada yake anamtuma eti jirani amefungua. Hadi nikajiuliza hivi huyu aelewi, yani haoni kama huyu ni kaka yake anatumwa.
Yule ujue Bizi akienda gengeni hivi anaandikiwa kabisa unga nusu, sukari robo, kibiriti cha 100 na mafuta hata 500. Tofauti na hapo anasahau. Yule sio vile. Yule uko kwa baridi.
Saa ngapi?
Kwa jua hili hii saa 10.
Vipi hatuingii ground? Leo ndo nusu finali ujue. Cape Town na watoto kwa Lulenge. Ndo leo nusu finali, game tough.
Hiyo kacheki tu mwanangu. Hiyo kacheki, mimi nipo.
Unajua kule napo ugomvi ugomvi, ndio maana napendaga nikitoka hivi nitoke na company labda watu wawili au je, twenzetu basi.
Mwenye mpirani bwana. Nakuaga sio mambo yangu hayo unajua tena.
Ugomvi. Tatizo kule unajua ugomvi. Yaani hicho ndo ambacho mimi najua.
Sema ungeingia.
Hamna, mimi napenda kule twende labda wawili au labda watatu ndo kidogo inakuwa at least. Lakini ukienda peke yako hivi unajikuta uko mwenyewe, umeona?
Ugomvi unatokea hiyo ndio inakuwa jau hiyo.
Ugomvi unatokea Kwa hiyo mwenyewe hapa nitakuwepo, nipo.
Bora hata ungekuwa na kampani.
Hivyo yani tutoke labda wawili au watatu.
Mimi nipo mwanangu. Mimi unajua bwana naona safe ku stay home. Lakini ukisema sio mambo yanakuaje hii. Hii mbaya sana.
Bwana. Ngoja ninge mtaani hapo.
Unaingia mtaani?
Kuna kitu nikacheki hapo.
Haina noma, si tupo kaka.
Au vipi?
Si tupo.
Baridi.
Wape hai wasabai.
Au ngoja nitulie tulie tu hapo mpaka jioni hivi. Ngoja tu nitulie tulie hapo.
Kuharibia wenzake. Anaitwa nanga huyo. Anaitwa nanga huyo. Huyo sasa ndo nanga.